Katika kijiji cha Marangu kilichojificha kwenye mwinuko wa mlima mrefu maarufu wa Kilimanjaro, kuna eneo la ajabu ambalo wenyeji wamelipa jina lenye maana kubwa na kina: Kilasiya. Kilasiya ni jina linalotokana na neno la Kichaga linalomaanisha kitu kisichoisha, na simulizi za kilima hiki zimeenea vizuri mno hadi vizazi vya sasa, zikihifadhiwa na wenyeji wenye hekima na mapenzi makubwa kwa ardhi yao. Ni wakati ukitembelea kupita vijia vya kijani vilivyopambwa na miti ya minyaa na maua yenye harufu tamu nzuri, unafika mahali ambapo sauti ya maji yanayotiririka huanza kuwa wimbo wa asili. Ni hapa penye vilima vya miamba na nyasi zenye ukijani wa maisha ndipo unapokutana na Kilasiya Waterfalls, chemchemi isiyoisha inayotiririsha maji yake yenye baraka ya ajabu mno. Simulizi za Kilasiya zinaanza mbali karne nyingi zilizopita, zikiwa zimefungamana na barafu ya mlima Kilimanjaro, ambapo hutazama kijiji cha Marangu kwa fahari ya mamilioni ya miaka. Wakati maeneo mengine yenye maporomoko manne katika kijiji hiki hukauka wakati wa kiangazi, Kilasiya hapa hubaki ikitiririsha maji safi bila kukauka, jambo ambalo limezusha heshima na imani kubwa kwa wenyeji katika eneo hili. Ni maji ya Kilasiya yamekuwa si tu baraka ya uzima wa kimwili, bali pia ni hazina ya kilima kwa wakazi wa Marangu. Wanasema kuwa maji yanayotiririka kutoka kwenye miamba hiyo yana nguvu za ajabu za uponyaji, yakitibu magonjwa kama gauti, vipele na hata majeraha ya ngozi yanayosumbua kwa muda mrefu. Wazee hapa wa kijiji hueneza hadithi tamu za watu waliokuja wakiwa wagonjwa na wakaondoka wakiwa wamepona, huku wakisisitiza kuwa maji haya yanapaswa kuheshimiwa kama baraka ya moja kwa moja kutoka kwa Mungu na kutoka katika kilele cha mlima Kilimanjaro. Hakuna mtu anayepinga kuwa maji ya Kilasiya ni masafi kiasi kwamba unaweza kuyanywa moja kwa moja bila kuyachemsha. Ni wachache sana hufahamu siri iliyo nyuma ya Kilasiya. Ni jinsi barafu ya mlima Kilimanjaro inavyosafisha maji haya kupitia mchakato wa asili, ukifanya maji haya kuwa ya kipekee kwa ladha na afya. Wenyeji hapa kwa muda mrefu mno wamekuwa wakiyatumia maji haya kwa kila jambo, kuanzia kupikia hadi kusafisha majeraha madogo. Lakini Kilasiya si tu chemchemi ya maji, ni sehemu ya maisha ya kiroho ya jamii hii. Wakati wa jua linapochomoza juu ya mlima Kilimanjaro, nuru ya asubuhi hutua juu ya maporomoko haya kwa namna inayofanya maji haya yaonekane kama yanameremeta kwa dhahabu. Watu hufika wakiamini kuwa maji haya yanaweza kusafisha si tu mwili bali pia roho na nyota. Kutoka Kilasiya, maji ya kutiririka polepole yakivuka Milima na mabonde, hatimaye kuungana na mito mingine na kuelekea bwawa la Nyumba ya Mungu. Maji haya hutumia kuzalisha umeme, nishati inayowasha taa za vijiji, miji na hata viwandani, ikiwa ni alama ya jinsi barabara moja ya asili inavyoweza kuleta manufaa na mabadiliko makubwa kwa taifa zima. Lakini kwa wenyeji wa Marangu, umuhimu wa Kilasiya haupimwi kwa megawati zilizozalishwa, bali kwa maisha yanayokolea na uzima unaorudishwa kupitia maji haya. Hapa kuna historia na asili zikifuma simulizi za kipekee kuhusu nguvu ya dunia na jinsi inavyoweza kubeba siri ya uponyaji na maisha ya milele. Hili ndio eneo takatifu la Kilasiya. Wakati unasimama kwenye kingo za maporomoko ya Kilasiya, ukitazama maji yanayoanguka kwa kasi na nguvu, unahisi uzito wa historia na heshima iliyojengwa kwa muda mrefu na karne nyingi mno. Wenyeji hapa wanakuambia kwamba kama utasimama hapo kwa muda na kufunga macho, unaweza kuhisi sauti ya vizazi vilivyopita, sauti zinazosema, sauti zenye maono. Kilasiya ni zaidi ya maji, ni moyo wa jamii yetu na hazina isiyokauka. Sisi ni Tanzania.